Habari zenu,
Tunazo.
habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho leo kinaendelea katika anwani ya Uwahabi Kikangoni, ikiwa ni kipindi ambacho bila shaka unaweza kuona namna ambavyo Wahabi huyu Zayuni hili na genge lake, mawahabi wanaonekana na wasioonekana, namna ambavyo wanavyoweza kukaangwa na mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini ubao wa kikaango chenyewe ni Zayuni hili unaloliona hapa, ambalo lenyewe ndiyo limetanguliza kichwa au kama kidole kwenye chupa ile katoa kidole, mimi niko hapa. Zayuni hili ambalo unaloliona ndiyo ambalo lenyewe litakuwa ni ubao wa kwenda kufundisha wengine ambao wakileta habari hizi wanajua yupo tayari ambaye amekwisha fanywa kuwa ni ubao katika kipindi ambacho anakwenda kwa anwani ya Uwahabi Kikangoni. Tunaenda Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, muda mfupi toka sasa tutakwenda kuungana naye moja kwa moja akatujuze kunako habari ambazo anazokwenda nazo, hili Zayuni la Kiwahabi, lokole hili la Kiwahabi, lakini pia hili bwana hili ambalo lenyewe ndio lina yani anabambia bambia baadhi ya maneno, anarukaruka kama ngedere katika baadhi ya maneno asiyoyajua kwamba haya anakae wapi na yaende wapi. Sasa leo mambo yatakuwa ni moto kubwa. Ni kusihi na nikwambie tu kwamba kuifungua akili yako ya chehuru ili uende ukajue na kutamani kupata ilmu katika haya ambayo yatakuja kusemwa muda mfupi toka sasa. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia sindano zinafika vizuri na dawa inapenya.
Naam.
Sasa wagonjwa wanapona.
Ala, wagonjwa wanapona.
Wanapona.
Ndugu yangu ametufuatilia sasa, nadhani sasa kikaango kinaendelea kukaanga na wagonjwa kifupi wanapona.
Tayib.
Sasa waliokuwa wamezimia wanazinduka, na wale ambao waliokuwa wamegubikwa na kufungwa fungwa na genge la wahuni hawa sasa wanaamka, wanabaini ambayo huenda walikuwa hawayafahamu kupitia ubao wa Zayuni hili la Kiwahabi pamoja na genge lake pamoja na jopo lake pamoja na markazi yake na markazi zingine ambazo zinakwenda sambamba na mfumo huu wa Kiwahabi pamoja na lokole hili la Kiwahabi. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kupita pita kwangu nimeona tena Zayuni hili la Kiwahabi, lakini pia lokole hili la Kiwahabi pamoja pia na genge lake limerudi Tena likaja na maneno yafuatayo.
Ya Allah.
Katika mwanzoni kabisa alikuja akatengeneza, akasema, akanadi kwamba anakuja kuzungumza usufi, na kwa bahati mbaya akaandaa title, kwa maana ndio taarifu yake, atatembea katika taarifu yake, taarifu ambayo iliyokwenda kwa anwani inayosema Baharul minal Qadhurati,
Aiyo. Naam. Taarifu yake hiyo. Yani tasawufu bahru min alqadhurat.
tasawufu ni baharul minal qadhurati.
Naam.
Sasa nataka tufahamu kwa ufasaha wa hali ya juu. Ulipoizungumza hii tunasema hii mustalaha wake ambao kuja nao wa masufi ni baharul minal qadhurati, wewe ukaja katika kipindi kilichofuata ukashangaa taito yake alivyoiweka, yani mustalaha wake ulivyokuja.
Sahih.
Baada ya kushangaa yeye sasa akaja akasema maneno yafuatayo, na hapa ndo naomba tuanzie hapa.
Naam. Sahih. Tayib.
Hili zayuni hili lokole hili la Kiwahabi likasema hivi: Yusuf Diwani, unashangaa kusikia atasawufu baharul min alqadhurati, eti haya ni maajabu. Yusuf Diwani unashangaa kusikia atasawufu baharul min alqadhurati. Yani unashindwa kujua hata hii ni tashbihi ambayo ni mlango wa kwanza unaofundishwa kwenye ilmu ya bayani.
Na hili ndilo lilotokea kwa Bwana Yusufu Diwani. Sasa wewe hapa unajua balagha, alafu unashangaa kusikia tunasema atasawufu bahrun min alqadhurat, yani unashangaa kusema atasawufu bahrun, unamshangaza mwenzako kwamba hivi bahari ina kawaida kuwa na uchafu. Anashindwa kujua tashbihi, ambao ndio mlango wa kwanza unafundishwa kwenye ilmu albayan. Tashbihi ndio imetumika hapa,
Yani anakushangaa kwamba yani kutokujua.
Naam. Na mimi niseme kitu kimoja, kwa kuwa ananishangaa kwa hisia zake ya kwamba mimi kutojua hilo, kwa kuwa anajua kabisa hili huyu hawezi kukosa kujua, ndio maana yeye anaona mshangao.
Naam. Mshangao.
Kwa kule kuona kwake mshangao, maana yake hili hawezi kukosa kulijua yule, ndio maana yake ule mshangao katika hali za namna hiyo. Endelea kwanza inshallah.
Sasa baada ya kuzungumza haya akawa anajaribu kujipapatua. Sasa kwanza tunataka tufahamu na baadaye akaja akasema hivi, hii baada ya kuonekana hii ni tashbihi, yeye mwenyewe akatoa ufafanuzi ni aina gani ya tashbihi. Akaja akasema hapa imetumika tashbihi, tashbihu baligh.
Albaligha. Sahih.
tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh.
Sasa je, tunaomba kujua kwanza, je, hii tashbihi iliyopo katika neno lake hili anasema atasawufu ni baharul min alqadhurati, je, ni aina gani ya tashbihi?
Min alqadhurat. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wakati unazungumza haya mimi nilikuwa nacheka.
Yallah. Naam.
Mmoja katika wana wa zuoni anasema, idha suilta bima jahilta fala takun mutasari'an mutahadhiqan bijawabin, alilmu bahrun la nafadha limaihi, kam qala la adri ulul albabi la ilma indi laysa aiban qawluha alaibu an yufta bighairi sawabin.
Allahu akbar. Tayyib.
Bwana mkubwa huyu anasema pindi ambapo utapoulizwa katika jambo ambalo wewe maarifa nalo hauna, usikurupuke haraka haraka kutoa majibu katika hali za namna hiyo. Kwa nini? Akasema alilmu baharun, kwa sababu ilmu namna ilivyo ni kama bahari, la nafadha limaihi, hakuna yoyote ambaye anaweza kuyachafua maji yake, hakuna yoyote anaweza kunywa akayamaliza hayo maji yake. Ilmu ndiyo namna ilivyo. Kam qala la adri ulul albabi, ni mara ngapi wamesema mimi sijui, lakini ukimtazama huyo anayesema hajui ana ilmu kubwa mno katika hali za namna hiyo.
Kubwa sana.
La ilma indi laisa aiban qauluha, kusema sina ilmu ya jambo husika, wallahi si aibu kusema. Alaibu an yufta bighairi sawab, aibu na inayoshangaza Ni kuanza kutolea povu, yani katika jambo ambalo wewe ilmu na jambo hilo hauna katika hali za namna hiyo.
Huna ilmu.
Sasa katika kipindi chetu kilichopita, mimi nilikuja nikamwambia huyu bwana huyu Zayuni la Kiwahabi hili, nikaliambia ya kwamba katika hii taarifu yake ambayo aliyoitoa yeye alikusudia katika taarifu hiyo kakusudia al-ihana. Cha bahati mbaya kaipeleka katika sehemu inayoitwa al-ajab ila al-hukmi gharibin. Yani al-ajab hii ni ajabu sana kwa kulipeleka jambo katika hukumu ya kushangaza katika hali yeye alikusudia al-ihana, lakini bahati mbaya kwa kuwa hajui ihana anaitengenezaje, kajikuta ameingia katika hukmun gharib katika mazingira kama haya.
Mshangaza. Naam.
Watu wa balagha sisi tunajua haya mambo, na nikaipita kisarfa, yani labda yeye ile sarfa imemchanganya kajua ndio balagha yenyewe, maskini yeye.
Yenyewe.
Na, yani naye muhurumia sana, sio yeye, nahurumia sana ao wanaosoma katika markazi hiyo, kama ilmu yenyewe ndiyo hii. Subhanallah. Basi ni kuwapigia takbira nne kwa sababu washajifia hawa katika mazingira kama haya. Sasa mimi nikapita kisarfa kwanza kumuonyesha ya kwamba ili neno tasarrufati zake aliwezi likakosa mustalaha, kwa sababu tasarrufati zipo ambao kila zinapotasarrafu zinakuja kwa maana maalum katika hali za namna hiyo. Sasa unakosaje mustalaha katika mazingira kama haya? Huyu jamaa namna gani ajui hata aghradu as-sarfia, yani malengo ya kisarfa, misamiati ya kisarfa, falsafa za kisarfa, hajui kabisa huyu mtu. Sasa atakuwa na ilmu katika mazingira kama haya? Bahati nzuri akajaa kwenye mfumo, nilipopataka ndipo akaja pale.
Pale pale
Yani uzuri wa hawa mawahabi, uzuri wao ni kitu kimoja, yani unapomseti ndipo anapokwenda vile vile, yani ukimtega anajaa, kwa sababu hajui kabisa kwamba kategwa na kaingia kwenye mtego.
ni setup, mfumo,
Basi sasa nimekuja kumuona hapa katika klipu yake hii ya leo, anasema Yusuf Diwani hajui hata kama hii ni tashbihi.
tashbih
Tena cha ajabu akasema hii ni atashbihu albaligha.
balighi.
Wewe unasema hii ni tashbihi gani? Katika sentensi yako ambayo unasema atasawufu bahrun min alqadhurat. Hebu tuambie hii ni tashbihi gani?
Tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh.
Rudia tena, hiyo ni tashbihi gani?
Tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh.
Rudia tena, hiyo ni tashbihi gani?
Tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh.
Subhanallah. Allahu akbar, acha tucheke shekhe. Hiyo ndo tashbihi albalighi.
Tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh.
Hebu sikiliza vizuri hii sentesi, atasawufu baharun min alqadhurat. Unasemaje? Hiyo ni tashbihi gani?
Tashbihi ndio imetumika hapa, na hii ni tashbihun baligh.
Acha kuwadanganya hao nao wasomesha hapo utopolo huo katika hali za namna hiyo. Ndugu zangu, hebu mimi kwanza niwafahamisheni katika masala haya ya tashbihi sasa. Ndio nataka nimpeleke shule alifu kwa ujiti. Hiyo sio tashbihul baligh, haikai kabisa mahala hapo, tofauti kabisa na kile ambacho umechokisema katika hali za namna hiyo. Yaani sisi katika balagha ndio michezo yetu, ndio tunachezea huku, tunaamkia huku, tunalalia huku. Wewe unaleta utopolo katika balagha. Acha mambo bana. Sikiliza sasa, kimaarifa katika ilmu ya balagha na hasa ukienda katika bayani, tunasema atashbihu ni nini? Sikiliza wataalamu wa balagha wanasema tashbihi maana yake bayanu anna shay'a au ashiyaa sharakati ghairaha fi sifa au akthara, ya kwamba tashbihi ni kubainisha ya kwamba kitu kimoja au vitu vingi sharakati ghairaha, vimeshirikiana na vitu vingine kabisa, fi sifatin, katika sifa hii moja au akthara au zaidi ya sifa moja, biadatin hiyal kafu au nahuha, kwa kuweka ada ya kufananisha ambayo ni kafu au mfano wa kafu, kwa mfano mathalun, shibihun na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo.
Vingine moja.
Tena itakuwa malhudha au malfudhatan au malhudha, kwa maana hiyo ada Ima itakuwa malfudha, imetamkwa hapo katika sentence yenyewe, au malhudha, au imefichwa kimaarifa. Utaitambua pale ambapo utapoingia sasa katika ulumu albayania, katika mazingira kama hayo.
Albayan. Allahu akbar. Naam.
Hii ndiyo maana ya tashbihi.
Tashbih
Maana yake kitu kimoja au vitu vimeshirikiana katika sifa moja au sifa nyingi kwa kutumia ada au chombo kinachofananisha ambacho ni ka au kwa maana kafu au mfano wa hayo, na inawezekana ikaja inaonekana au ikawa haionekani katika hali za namna hiyo.
haionekani.
Sasa hapa kuna arkanu tashbihi, kuna zile nguzo za tashbihi zenyewe. Arkanu tashbihi arba'atun, nguzo za tashbihi zipo ngapi?
Nne.
Ndio nataka muone hapa tunapoliambia hili zayuni la kiwahabi ya kwamba hapo unaposema hiyo ni tashbihul baligh, umechora chora hovyo, umevuruga vuruga kabisa. Na kama hivi ndivyo unavyowafundisha wanafunzi wenu hapo katika markazi hiyo, mimi nawaambia wanafunzi, hameni, ondokeni haraka sana hapo, hakuna ilmu, mnapandikizwa matango pori katika mazingira kama haya. Sasa nguzo za tashbihi ni nne. Moja, almushabbahu, lazima apatikane mushabbah.
Shaba.
Pili, almushabbahu bihi, lazima apatikane yule ambaye anayefananishiwa.
Anayefananishiwa.
Wayusammayani tarfai tashbih. Hizi nguzo mbili zinaitwa ni tarfai, ni nguzo mbili au ncha mbili za ufananishaji katika hali ya namna hiyo. Haya, alafu inakuja wa adatu tashbihi, na zile ada za kufananishia, wa wajhu shabahi, na aina ya mfanano wenyewe katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, wayajibu an yakuna aqwa wa adhhara fil mushabbahi bihi minhu fil mushabbahi, na inatakiwa sana kile ambacho kinachofananishiwa kwacho kiwe na nguvu kuliko kile ambacho kinachopelekewa mfano huo katika hali za namna hiyo. Lazima kwanza kinachofananisha kiwe ni chenye nguvu zaidi kuliko kile kinachofananishiwa katika hali za namna hiyo.
Kiwe na
Naona sasa hapa watu wenye maarifa sasa wanaanza kukaa vizuri.
tayib
Sasa twende sambamba katika taarifu yake hii.
yake. Naam, ndugu yangu, unaweza kuona katika taarifu hii ambayo bwana ameieleza, nafikiri tayari sasa kwa wewe ambaye ulikuwa hujui katika zile nguzo za tashbihi tayari umeanza kuzijua. Sasa kitu kikubwa ni kwenda kutazama sasa ule msamiati wake, namna ambavyo ulivyokaa, vipi tashbihi, vipi inaweza kuingia tashbihi iliyo fasaha. Je, ni tashbihi baligh kama alivyosema au ipo nyingine ambayo kwayo ndiyo inayopaswa kuingia hapo, ili watu waweze kubaini kama ni debe tupu ambalo lina porojo tuna kelele nyingi, kumbe maarifa 0 bin 0. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, nadhani umeanza kutuchambulia ile misingi ya tashbihi zenyewe.
Sahihi.
Sasa nataka tufahamu kwa kina, tujue, je, ubainifu ni tashbihi gani ambayo kwa maneno hayo ambayo aliyoyaleta tuweze kubaini.
Sahihi kabisa. Kwanza mimi nirudi kwake hili zayuni la kiwahabi. Je, atasawufu bahrun min alqadhurat, wewe unasema hii ni tashbihi gani?
Na hii ni tashbihun baligh,
Hapana, hiyo sio tashbihu albalighi. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Wataalamu katika ilmu ya balagha, haswa katika ilmu ya bayani, wanasema atashbihu albalighu huwa alladhi yuhdhafu minhu rukunan. Tashbihu ili ije kuwa ni tashbihu albaligha ni ile ambayo zinaondoshwa katika sentesi hiyo nguzo ngapi?
Mbili.
Mbili katika hali za namna hiyo. Nguzo ya kwanza inayoondoshwa katika sentesi ili sentesi hiyo iwe ni tashbihu albalighi, nguzo ya kwanza inayoondoshwa ni nini? Ni adatu tashbihi, ni ile ada ya kufananishia katika hali za namna hiyo, sawa.
Yatafananisha. Tayib. Naam.
Lakini kadhalika ya pili inayoondoshwa ili iwe ni tashbihul balighu, kinaondoshwa nini? Wajuhu shabahi, yani aina ya mfanano wenyewe, ndio kitu cha pili kinachoondoshwa.
Shabahi. Mfanano wenyewe.
Ukiona ipo sentensi ambayo Bila shaka sentensi hiyo haina adatu tashbihi na haina wajuhu shabahi.
Tashbihi. Shabahi.
Hiyo kwa maarifa ya ilmu ya balagha inaitwa ni nini? Atashbihu lbalighu, katika hali za namna hiyo.
Atashbihi albaligh. Tayib.
Sasa basi, kama hivi ndivyo ilivyo, kwa mfano mtu akisema Yusufu asadun, kwa maana Yusufu ni kama simba, au unasema Yusufu ni simba. Hii inaitwa tashbihu albalighu.
Albaligh.
Kwa nini? Kwa sababu hii adatu tashbihi imeondoshwa na wajihu shabahi imeondoshwa.
Tashabahi imeondoshwa.
Kwa hiyo hiyo inaitwa atashbihu albalighu.
Baligh. Tayib.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa twende katika hii taarifu yake kwa ufasaha wa hali ya juu. Ndio maana kwambia hili hamna kitu. Lenyewe limetoa msamiati wake au limetoa taarifu yake, likasema atasawufu baharun min alqadhurat, ya kwamba tasawufu kwa tafsiri yake ni bahari ya uchafu katika hali za namna hiyo.
Min alqadhurati. Chafu.
Unaona mambo hayo? Sasa hapa ukitazama atasawufu alafu ukatazama baharun alafu min alqadhurat, hiyo ndio wajhu ashabahi.
Ashabahi.
Min alqadhurat, hiyo ndio wajhu ashabahi.
Qadhurat. Ashabahi.
Wakati wataalamu wa balagha wanatuambia siku zote ili iwe tashbihu albalighu ni lazima iwe haina ada na haina wajihu shabahi.
Haina shabahi.
Katika sentensi ya Zayuni hili la Kiwahabi hakuna ada ila kuna wajihu ashabahi.
Shabahi.
Tuwaulize watu wa balagha, ikiwa hakuna ada tu tashbihi lakini wajihu shabahi ipo, je, hii inakuwa ni tashbihu albalighu?
Shabahi ipo.
Watu wa balagha wanasema hapana, muongo huyo anayosema kwamba hii ni tashbihu albaligh. Wao wanasema hiyo atashbihu almuakkadu.
Ya tayib.
Sasa hiyo tashbihi uliosema kwamba tashbihu albaligh, moja kwa moja watu wa balagha anakuambia muongo mkubwa wewe, unaongopea watu. Hiyo ni atashbihul muakkadu, ndio ambayo bila shaka inaondoshwa adatu tashbihi, lakini wajihu shabahi anakuwa yupo katika hali za namna hiyo.
Shabahi inakuwepo.
Kwa hiyo hii sentensi aliposema atasawufu baharun min alqadhurat, kitaaluma na kimaarifa katika ilmu ya balagha, hii hapa imeingia atashbihul muakkadu na sio tashbihul baligh, ndio ambayo iliyoingia katika sentensi hii.
Tayib.
Sasa kashindwa kujua hii atashbihul muakkadu, anakwenda kusema hii ni tashbihu albalighi.
Hulbaligh.
Alafu cha ajabu anasema mambo madogo kabisa haya unaweza kuja kufundishwa na wanafunzi wetu. Yani uongo huu anaowaongopea mpaka wanafunzi wake ni uongo mdogo tu yani.
Wanafunzi wake
Kwa hiyo wanafunzi, je, chukueni uongo huo mdogo tu, uozo tu, yani chukueni huo uozo, bebeni, ni vitu vidogo kabisa, anakudanganyeni dhahiri kabisa katika mazingira kama haya.
bebeni tu uozo huo. Alafu sasa shekhe, hapo katika kitu ambacho anachonishangaza zaidi, baada ya kusema atasawufu bahru min alqadhurati, aka afsa sijui tu na naona ndio mfumo hawa mazayuni wa kiwahabi walivyo hawa.
Sahih.
Hebu angalia, kaja akatoa mfano ambao ndio mahala pake takiwa uwe hapa kwenye tashbihu baligh.
Naam.
Akaja akasema Zaidun Badrun, hii yenyewe umeona kazi hii sasa ndio itakiwa mahala pake, nafikiri ndio hapa
Unaona kazi. Sasa na yeye sentensi yake ingekuwa imeishia hapo hapo, ikasema tu atasawufu baharun, basi ingekuwa kweli hiyo ni tashbihul baligh.
hapo ingeishi. Ndio mimi sasa natazama huyu vipi?
Sawa. Sasa wakati yeye sentensi yake ni atasawufu baharun min alqadhurat, alafu anakuja kutaka kuchora chora pale.
Min alqadhurati kuna si alafu sasa kibaza yani anasibisha anasema ni sawa na kusema Zaidun Badrun.
Aiyo.
Sana kusema Zaidun Badrun.
Unaona?
Sasa Zaidun badrun na tasawufu baharun min alqadhurat, wapi na wapi?
Badrun Harun min alqadhurati.
Wanafunzi hameni, hakuna ilmu hapo, mnapandikizwa matango pori, ondokeni hapo mahala, katafuteni mahala ilipo ilmu. Yani hawa watu ni watu wa maajabu sana katika mazingira kama haya.
Yani shekhe ni hatari.
Balagha hakuna hapa, ni 0.0.00000. Wallahi mimi mpaka namuhurumia.
Yani shekhe huyu bwana kumhurumia ni muhimu, lakini sio kumhurumia tu, tunawahurumia zaidi.
Labda nijaribu kuwaeleza miongoni mwa tashbihi zipoje. Nimalizie hapa. Atashbihu almursalu, kuna tashbihi almursal. Natoa ilmu sa kidogo.
Tashbihu lmursal ma dhukrat fihi adatun, ni ile tashbihi ambayo imetajwa ndani ya sentensi hizo ada za tashbihi.
Za tashbihi.
Lakini kuna tashbihu lmuakkadu. Tashbihu lmuakkad ma hudhifat minhu lada, ni ile ambayo imeondoshwa ndani yake ada tu tashbihi.
Ada tashbihi. Ala.
Kwa mfano, anta asadun fi shajaa, anta asadun fi shajaa, wewe ni kama simba katika ushujaa.
Asadun fi shajaa.
Lakini ada tu tashbihi imefanyaje?
Imeondoka.
Kwa kuwa imeondoka ada tu tashbihi, lakini wajhu shabahi ipo, mushabbahu yupo, mushabbahu bihi yupo katika hali za namna hiyo.
Ipo. Bihi yupo.
Kimaarifa katika ilmu ya balagha hii inaitwa atashbihul muakkadu.
Ya Allah.
Ataelewa haya?
Anaelewa wapi shekhe?
Yani yeye kajaribu kutaka kunenepesha ng'ombe siku ya mnada, katafuta tafuta watu wamwambie bana, hapa pakoje kibalagha.
Siku ya mnada.
Akaja mtu akamchoresha naye kachora chora. Wallahi hatari sana.
Yaani amekaa bwana hana alolijua.
Naam, sahihi sahihi, akampandikiza yasiyojua.
Kaenda kwa asiyejua, akammezesha yasiyojulikana. Ye mwenyewe hayajui, anayempandikiza asiyejua.
Sahihi, wallahi ni hatari.
Uone kama hii ni hatari sana. Na ndio maana hapa shekhe, unaona sasa namna ambavyo hawa bwana walivyo ni kwamba yani uwezo wa tafakuri katika maneno, sentesi na zile na ule mpangilio wa lugha kwao ni mdogo mno kupita kiasi.
Ni mdogo mno katika mazingira. Sasa kwa mfano, si huyu hapa anachanganyikiwa kusikia yale maneno ambayo mimi ninasema ya kwamba mimi huku kwa watu wa tasawufu ni mtu mdogo sana.
So
Anachanganyikiwa na maneno haya, ajui kama tabia ya watu wa tasawufi atawadhu, ni kujidogosha, kujinyenyekeza, ndio tabia ya watu wa tasawufu katika hali za namna hiyo.
Dogosha.
Sasa sikiliza maneno, namalizia hapa. Kuna tashbihi inaitwa tashbihul mujmalu, ma hudhifat minhu wajhu shabahi, ni ile ambayo imeondolewa wajhu ashabahi.
Shabahi.
Mushabbahu yupo, mushabbahu bihi yupo, adatu tashbihi ipo, wajhu shabahi umeondolewa.
Naam. Bihi yupo. Atashbihi ipo. Umeondolewa.
Hiyo ndo tashbihul mujmalu. Lakini kadhalika kuna tashbihul mufassalu, alafu kuna tashbihul baligh ma hudhfat minhu aladatu wa wajhu shibhi, ni ile ambayo adatu tashbihi imeondolewa na wajhu shabahi nayo imeondolewa katika hali za namna hii. Ndio katika mfano wake huo alioleta, alafu akaja akasema kwamba hii ni tashbihul baligh. Subhanallah, anawamezesha awana wasomeshapo matango pori.
Matango pori.
Tokeni hapo, hameni kama mnataka ilmu, hameni, hakuna ilmu hapo katika mazingira kama haya. Nafikiri sasa hivi watu watakuwa tayari washaelewa ya kwamba hapa hakuna balagha, hapa hakuna anayejua balagha.
Naam. Debe hilo. Sifuri.
Wahabi hili na genge lake, hakuna anayejua balagha katika mazingira kama haya. Alafu anaongopea watu kwamba yani masomo madogo kabisa, labda aje afundishwe na masomo yenyewe huyajui. Wewe kama mwalimu hapo ulipo hujui, au wanafunzi watajuaje?
Huya juu ye. Uozo mtupu.
Kama mwalimu mwenyewe ndio wewe ulio katika mazingira haya, hiyo ndio ilmu yenyewe ambayo unaijua ya balagha, sehemu ya tashbihul muakkadu.
Wewe unaweka tashbihu balighi.
Wewe unasema tashbihul baligh, sasa ndio ilmu yenyewe ndio hiyo, alafu unasema nije nifundishwe na wanafunzi wako, mwalimu mwenyewe uko hivyo, au wanafunzi watakuwa si ndio uozo mtupu sasa katika mazingira kama haya.
Watakuwa uja.
Alafu cha ajabu anasema kwamba eti Mungu ametaka kumuumbua. Hivi aloumbuka hapa nani baina mimi na yeye huyu? Wallahi haki ikidhihiri ipokee tu mzee, acha kuzugazuga watu.
Ache janja janja.
Acha ujanja ujanja bana. Haki ikidhihiri, kama wewe ni kweli mtu wa haki, ipokee tu na uichukue haki, mambo yaende sawa sawa.
Ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na shekhe, mimi ninacho kilicho nishangaza zaidi ni kuona tale maneno ya mwanzo alianza nayo yanayoonyesha katika ule utaratibu wa mustalaha wa sarfa, yeye akafikiri ndo balagha yenyewe.
Ndo balagha yenyewe ile ni sarfa mzee. Yaani kashindwa hata kuelewa kwa sarfa iko wapi, balagha iko kwa nini?
Hata kujua kwamba balagha iko wapi.
Kwa sababu tu alisikia yale maneno nikitafsiri watu wa balagha kuhusiana na neno moja moja wanalisemaje katika akajua ndio balagha yenyewe.
Semaje? Balagha yenyewe. Aise, bana we ndugu yangu we Zayuni we la Kiwahabi, Zayuni la Kiwahabi, lakini pia lokole la Kiwahabi lililo lenye lililokoka likiwa duniani pamoja na genge lake.
Wallahi hatari sana.
Mimi nikwambieni tu sasa, nafikiri umepata ilmu, chukua hiyo, itakusaidia. Kama sio leo itakusaidia kesho kwa baadhi ya nyakati, lakini pia itawasaidia wanafunzi wako. Waambie wanafunzi wako mkae katika klipu hii, msome. Wewe ambaye ndio mwalimu wao na wanafunzi wako wote, mkae kwenye ubao. Ubao wenyewe ni klipu hii, mmetolewa elimu kubwa.
Kaeni msome, acheni porojo ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lokole hili na Wahabi hili ambalo naliona hapa likaendelea kusisitiza, anataka ajue usufi umechukuliwa wapi.
Atutajie vyanzo vyao vya usufi, usufi wao wanaochukua wapi?
Sahih. Ili neno lake zuri sana. Wakati anataka ajue usufi umechukuliwa mahala gani, na sisi pia tutakwenda kumwambia Uwahabi ambao bila shaka ni Uzayuni na Uyahudi na ni chama la siasa na ni tawi la Ukatoliki, pia tutakuja kumwambia mahala gani ulipochukuliwa pia katika mazingira kama haya.
Limechukuliwa. Naam.
Unajua, lazima tuwabainishie watu kuna tasawufu za aina mbili.
Mbili.
Kwa maana kuna tasawufu ya Kiislamu ndio hii ambayo tunaieleza sisi, na kuna tasawufu ya Kiwahabi ambayo ndio hiyo anayoeleza huyo bwana katika hilo gazeti lake au jarida lake katika mazingira kama haya.
Sisi.
Kwa hiyo wala msipate tabu ndugu zanguni kuona hayo anayoeleza, utumbo huo anaueleza ni tasawufu ya Kiwahabi hiyo katika mazingira kama haya, katika hali za namna hiyo. Sikiliza haya, umeanzia wapi?
Naam.
Tasawufu imeanzia wapi? Ndugu zangu, tasawufu ndiyo Uislamu wenyewe. Hicho kitu lazima kifahamike, ndiyo Uislamu wenyewe.
Wenyewe.
Lakini kadhalika na kwa kuwa ndio Uislamu wenyewe, maana yake toka Uislamu unaingia hapa duniani tasawufu ipo.
Ipo.
Kwa maana Uislamu ndio tasawufu na tasawufu ndio Uislamu.
Tasawufu ndio Uislamu.
Kwa nini niseme maneno haya? Sikiliza maneno haya. Isipokuwa tu utaratibu huu wa tasawufu umekuja kupangwa wakati gani, hilo ndio swala la msingi. Lakini sio kusema kwamba umeanzishwa wakati gani. Yani utaratibu wa kitasawufi umepangiliwa wakati. Yani ili swali analouliza yeye ni sawa na maswali wanaoulizaga Wakristo. Wakristo wanaulizaga maswali ya namna hii. Huo Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad. Ndio anasemaga hivi ya kwamba Uislamu kabla ya Mtume Muhammad haukuwepo.
Nasema hivi hivi.
Umeanzishwa na Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad
Sisi tunawaambia hapana, ulianzishwa kwa manabii, yani toka Nabii Adam anakuja hapa duniani kaja hali ya kuwa Muislamu, na Qur'ani imeeleza katika hali za namna hiyo.
Muislamu.
Kwa hiyo tabia zote za tasawufu ndiyo tabia za Uislamu.
Uislamu.
Kwa hali hiyo hatuwezi tukasema tasawufu imeanzishwaje, bali tutasema imepangiliwa wakati gani, kwa sababu tasawufu huwezi kuitenga na Uislamu na wala Uislamu huwezi kuutenganisha na tasawufu, isipokuwa hiyo tasawufu ya Kiwahabi ndiyo inakwenda tofauti kabisa na namna ulivyo Uislamu. Nitasoma hapa kidogo katika kitabu chetu hiki. Sikiliza haya maneno. Atasawufu min haithu dhatihi, yani bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Al-Imamu Junaid anasema tasawufu min haithu dhatihi, kwa maana tasawufu kwa dhati yake namna ilivyo, aqidatun ni aqida, wa khalqun wa jihadun wa da'watun, na ni utaratibu ulio bora na ni da'wa iliyo bora, na kadhalika ni jihadi ambayo iliyo bora kabisa. Wa da'watu, na ni da'wa, kwa maana ni kulingania katika yaliyo mazuri. Wa daaimuhu al-Islam wal-iman wal-ihsan. Lakini kadhalika na nguzo zake, mihimili yake, mihimili ya tasawufu ni Uislamu, ni imani, ni ihsani.
Tasawuf.
Hiyo ndiyo tasawufu.
Tasawufu.
Yani muhimili wa tasawufu ni nini? Ni Uislamu, ni imani, ni ihsani. Bima fihi min almuraqabati walmushahadati wa mutabaati alqurani wa sunna, kwa sababu tasawufu njia zake zote, tena kwa utaratibu wa tasawufu ya Kiislamu, Ni kufata Qur'ani na kufata sunna za Bwana Mtume Muhammadin
Kiislamu. sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ukiona kijarida hicho anachokisoma hili Zayuni la Kiwahabi likataka kutoa taratibu hizi ambazo sisi wenyewe watu wa tasawufu ya ukweli tunayoijua, bila shaka hilo linaloeleza ni tasawufu ya Kiwahabi ambaye kiongozi wake ni huyo anayesoma hilo gazeti pamoja na genge lake waliotunga tunga na kupangapanga uongo huo ili kuwarushia na kuwazushia watu wa tasawufu ya kweli katika hali za namna hii.
Hatuna. Tasawufu.
Wala msipate tabu na hiyo tasawufu ya Kiwahabi. Yani akikuletea masufi wako hivi, wako vile, wako vile, muulize masufi hao nao wakusudia ni hao wa Kiislamu au masufi hao nao kusudia ni hao wa Kizayuni katika hali za namna hiyo.
Sufi gani? Au masufi wa Kizayuni?
Ikiwa kama ni wa Kizayuni, okay, sisi haitusumbui hiyo kwa sababu wa kwenu hao.
Wala itushughulishi.
Lakini ikiwa ni wa Kiislamu, sisi wa Kiislamu ni hawa katika vitabu hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sasa muhimili wa tasawufu ni Uislamu, ni imani pamoja na ihsani na kufata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin.
Na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Lakini wa ahdafuhu, na shabaha yake au malengo ya tasawufu ni nini? Atakhalli an kulli radhilati, ni kujitenga mbali na katika kila aina ya uchafu. Yesu anasema ni bahari ya uchafu, wakati tasawufu yenyewe inakataa uchafu.
Chafu.
Unaona mambo jinsi yalivyo, na ndio maana tukasema hata ule msamiati wake alipoweka na kusema bahari, tayari umekufa kifo cha kawaida katika mazingira kama haya.
Umekufa kifo cha kawaida kabisa.
Lakini tasawufu ni nini? Ahdafu zake atakhalli ni kuweka mbali na kujitenga min kulli radhilatin, kutokana na kila aina ya uchafu wa kila namna. Watahalli, na kujipamba bikulli fadilatin, kwa kila aina ya fadhila za aina mbalimbali ambazo Qur'ani imeeleza, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza katika hali ya namna hiyo.
Fadhila sallallahu alayhi wasallam.
Wasuluki almultazimi bitaati llah, na kupita katika njia ambazo zinazolazimisha mtu kumtii nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndio maana utaona watu wa tasawufu ibadat, ni watu wa ibada, watu wa kusoma sana, watu wa kufanya adhkari, watu katika hali ambayo ilikuwa bora katika njia suluki ambazo bila shaka almultazimi bi ta'ati llah, wanajilazimisha kwa njia hizo kwa kumtii nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa rasulihi sallallahu alaihi wasallama, na kumtii nani?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wa jihadi nafsi, na malengo ya tasawufu ni kuipiga vita nini?
Nafsi yake.
Nafsi yako katika hali ya namna hiyo.
Tayib.
Yani wewe ukiwa nafsi yako chafu chafu ya kuwazushia watu uongo, unawatengenezea tengenezea misamiati isiyokuwepo, basi tasawufu inasema usifanye vitu vya hali ya namna hiyo. Wa islahi lbatini, lakini kadhalika na kutengeneza ya ndani ya nafsi. Hapa sasa hii lugha Zayuni la Kiwahabi linaweza yani kutengeneza ya ndani ya nafsi, linaanza kuleta tafsiri ambayo hata haipo na wala, yani ndo alivyo hawa. Maarifa yao ni madogo mno katika lugha, yani shida tupu, yani shida yote unaiona ni lugha tu ndogo ndio inayopelekea wao kuwa katika mazingira kama haya.
Madogo sana.
Sasa maana yake kutengeneza yaliyo ndani ya nafsi, maana yake nini? Moyo wako upoje? Moyo wako umetaalaki na Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwona mtu moyo wake umetaalaki na msikiti, yani umening'inia katika msikiti, mshahidilieni mtu huyo ana imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa akili ya Zayuni hili, moyo ulioning'inia katika msikiti, atachukua maneno haya kwa maana eti moyo umening'inia msikitini, ya akili ndogo kweli kweli kupita kiasi katika mazingira kama hata hizi porojo porojo na mbwembwe mbwembwe hizi na maneno maneno ya ovyo ovyo ni yani udogo tu wa lugha katika mazingira kama haya.
Subhanahu wa ta'ala. Na uchache wa kupitia vitabu.
Basi ndio kinachosababisha hili gazeti likaandaliwa na genge lake katika mazingira kama Zayuni la Kiwahabi hili na katika hali za namna hiyo. Lakini wal ithar, lakini kadhalika vile vile, na ni vizuri sana unaathirikaje na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mahala ambapo unapopoteza, yani kwa maana unapojikuta umefanya maasi, ya nafsi yako inasemaje? Inaumia, lazima ifikie katika hatua ya kuona da, nimefanya jambo ambalo si zuri, nafsi yangu imeniuma, narejea kwa Allah, Nakaa faragha, ninajutia, kisha naomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi. Tayib.
Ndiyo ahdaf, kwa maana malengo ya tasawufu.
Tasawuf.
Kwa hiyo wewe ukileta kijarida chako cha uongo uongo, tena nimeona kasoma aya katika Suratu Tauba aya 111, alafu kaitafsiri ile aya kwa maneno ya Ibnu Kathiri.
11.
Baada ya kufasiri ile aya kwa maneno ya Ibnu Kathiri, akasema kwa maana ile audhu aliyosema Ibnu Kathiri ni kulipwa pepo, lakini audhu aliyosema mashekhe wa tasawufu kwa akili yake kwamba hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaka badala.
Ibn Kathir.
Yeye akili yake inamtuma kwamba badala aliyosema pale ni kwamba badala ambayo hawaitaki watu wa tasawufu ni pepo. We nani kakwambia maneno kama haya? Badala ni kwamba yani utaki badala, watu wa tasawufu hawataki ria, kujionyesha. Kuna watu wanakwenda misikitini ili waonekane na watu kwamba wamekwenda.
Wakaonekane
Ndio tasawufu hiyo, badala ya namna hiyo hawataki.
Haitaki.
Ndio wanachokusudia pale katika mazingira. Lenyewe limepeleka kwenye pepo, lina akili kweli? Sasa ndio maana tunasema hawa watu wana matatizo ya akili.
Hawa jamaa shekhe, na sio matatizo tu ya akili, kwa namna walivyo ni kawaida yao kuwa yani kila kitu kinapotakiwa kukaa mahala pake anakitoa kwenye mahala pake anapeleka mahala pengine. Na haya tushangai kwa sababu ni taratibu zao tu za kupenda kuwa wanapiga vita maarifa, wanapiga vita akili, kwa wanapiga vita uwezo wa tafakari na uwezo wa utambuzi wa vichwa vyao. Hatimaye wanaingia katika kiza, wanajikuta kototolo. Maana yake namna kutoka katika lile kiza, mlango hawauoni, wanabaki wanaogelea katika ule ujinga na upumbavu.
Wanabaki wanaona alama za milango tu, lakini milango yenyewe hakuna.
Lakini pa kutokea hawapaoni.
Wallahi wana hatari sana hawa watu, ni kuwarehemu hawa watu, ni wafu wanaotembea. Mimi nakwambia ni kuwarehemu kabisa, hawana lolote wanalojua, wanakurupuka mno, wanasoma visentesi mistari, kamstari kamoja au maneno matatu, alafu wanaanza kutoa mishipa ya shingo kuanza kuonyesha kwamba kuna ubaya hapa kwa maneno yako mawili. Jamaa namna gani hawa?
Na tena shekhe, katika mazingira ambayo unaweza kuyaona, na yote haya ni kwamba fani hawana.
Sasa wanajua nini? Wewe ukimwona mtu anasema atasawufu bahrun min alqadhurat, alafu anakuja kusema ni tashbihul baligh.
Anakuambia tashbihul baligh, hamna kitu,
Sasa mna nini tena huko? Si matatizo haya?
umejaa povu kichwani, hawezi kujua.
Watajua saa aghradul kalam yao. Ni matatizo makubwa. Yaani ndio maana tunawaambia wanafunzi mnaosoma katika markazi hiyo, kama mnataka ilmu kweli, tokeni hapo. Katafuteni mahala pengine pa kusoma. Hapo hamna kitu. Mimi nakwambieni, mtapandikizwa matango pori na ujinga ujinga. Kisha baada hapo mtatoka hapo na ujinga huo na mnatoka hali ya kuwa hamna ilmu wala hamna maarifa.
Tena shekhe,
Tokeni. Na kama kuna wazazi ambao wamepeleka watoto wao hapo, bila shaka tunawashauri hao wazazi wawatoe kabisa hapo. Hakuna ilmu hapo, kuna matatizo tu hapo katika mazingira kama haya.
kwa namna ambavyo tuna wasihi hawa vijana ambao ndo wao wanakwenda pale wakachukua elimu. Kitu ambacho kinachofanyika hapo, usione hizi porojo na kuonekana mambo yanakuwa ni mengi, anazungumza hajui anapotakiwa kuanzia ni wapi, amalizie wapi. Je, leo kagusa hapa, je, niliyosema mwanzoni yanaendana hayaendani? Anakuwa haelewi nini ambacho kinachokwenda. Ni kutokana na kuwa ye anatengeneza CV ya kule alipokutoka kwenda kuchukua hayo matango pori yake aliyoyachukua. Maana matango pori hayo yanamlipa, matango pori yanamlipa.
Si mshahara unakuja kutoka huko.
Matango pori yanamlipa kwa sababu gani? Ndio maana unasikia tuna kamarkazi ketu, tutakuja watu waje kwenye markazi, mshahara huo unalipa. Kwa hiyo mshahara ukilipa, tutaporojesha sana, porojo zitakuwa ni nyingi, na kwa bahati mbaya
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi jambo la kusema tu ni kwamba katika darsa letu lijalo ndio nitakuja kuelezea huo mwaka wa 150 alioutaja yeye, mwaka wa 150 ambao hisia zake zinahisi, anahisi kama ndipo palipoanzishwa tasawufu.
yalla Yeye tasawuf.
Nitamwambia mwaka wa 150 kulikuwa na nini. Unajua kuna kuanzisha na kufanya tadwini.
Na
Tadwini ni nini? Tadwini maana yake ni ile kuanza kuandika na kutengeneza taratibu zilikuwaje katika hali za namna hiyo.
taratibu. Yani shekhe, ni kama vitu tunavyoona namna ambavyo maswahaba walivyochukua jitihada za maksudi za kuanza kuandika Qur'an.
Bas. Kwa hiyo unataka kutuambia wakati ule sahaba anaandika Qur'an, ndio Qur'an imeshuka wakati huo? Au ndio Qur'an imeanza wakati huo? Ni akili ndogo. Yaani hawa jamaa hawa maskini ni kuwarehemu tu, washajifia.
Ni
Kwa hiyo yani mimi binafsi katika darasa lijalo ndio nitaanzia hapo mwaka 1000, yani mwaka wa 150.
na 50.
Je, ni nani amefanya tadwini?
Uandishi
Aiwa, sio nani amefanyaje, kaanzisha.
amecreate
Nani kafanya tadwini mwaka wa 150? Maana yake ni katika zile karne bora ambazo alizotaja Bwana Mtume Muhammad.
bora sallallahu alayhi wasallam.
Anakuja Wahabi, anaanzishiwa Uwahabi Katika karne ya 8, karne ya 7 kuelekea karne ya 8, mwishoni mwishoni mwa karne ya 7, karne ya 8 ndio mtu anakuja kuanzishiwa uwahabi.
Karne ya 7 ya 8.
Aoni kama ni tatizo hili.
Tatizo kubwa sana.
Yaani tutakuja hapa kuyaweka madude hapa ya uwahabi. Wallahi watu wataukimbia huo uwahabi.
Yani
Sio porojo hizo za kuporoja poroja poroja hizo za vijarida.
natafuta
Hatari sana.
yani unapozungumza tasawufu bwana anajaribu kutafuta vijarida, kwa maana daily news, maana yake magazeti ya watu wanaoporoja. Lakini ishu ya usufi au tasawufu, unajua kabisa kwamba ni watu ambao kwanza ni watu ambao wamezama kwa kina kikubwa mno cha masala mazima ya kielimu, na ndiyo maana basi utaona tu namna ambavyo ukizungumza masufi ni watu waliogelea katika elimu kubwa na elimu na fani tofauti tofauti.
Za aina mbalimbali.
Lakini tazama dude hili, lokole hili, lakini pia na genge hili la kiwahabi la kimazayuni hawa wao kwanza uwahabi wao ni kitu kidogo sana, ndio maana kila kitu kwao yani hakipo. Wanashangaa kuona kwamba na hichi kipo na hichi kipo na hichi kipo, maana yake uwanja wenu ni mdogo sana, uwanja finyu mno.
Sasa uwanja wake si mdogo tu.
Ndio maana kuta kwamba kila chokuja kwenu nyie mnabaki mnashangaa, na hichi kipo.
Wewe ushangai hayo maneno yenyewe anayosoma katika hilo gazeti lake. Anasoma maneno viwili vitatu tu. Viwili vitatu alafu anakurupuka.
Anaruka.
Viwili vitatu anakurupuka. Wanajielewa kweli? Si wahuni tu hawa.
Nyinyi bwana, genge la wahuni, nyinyi ni genge la wahuni ambalo mmekaa mahala mna create jarida lenu hilo, mnalichapa wenyewe na kisha mnaanza kulitolea povu nyinyi wenyewe. Acheni uhuni katika dini. Tunapaza sauti zetu kukataza wahuni wasiingize uhuni katika dini. Ikiwa nyinyi wahuni mtaani hamwezi kuacha kuleta uhuni katika dini, na tunatumia fursa hii kukataza na kufunga mbinu na njia za wahuni kuleta uhuni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo genge la kiwahabi
Na tasawufu yenu hiyo ya kiwahabi
na tasawufu yenu hii ya kiwahabi, tafuteni pa kuipeleka kuwamezesha au mawahabi wenzenu, lakini pia mazayuni wenzenu. Lakini huku kwenye tasawufu ya Kiislamu sisi hayo mnasema nyinyi hayako, na kama mkija mkatusemea bwana haya tunasema sisi ya tasawufu ni tasawufu ya kiwahabi, wala sisi hatuna sababu ya kuwajibu na nyinyi, hatuna mpango kabisa, kwa sababu tunajua kwamba haya ni ya kwenu nyinyi wenyewe.
wenyewe
Maana sisi tutakuwa tena huko hatupo, tunaendelea mambo yetu kama hali ilivyo. Tutaendelea kipindi chetu kama ilivyo kawaida. Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Ukatoliki.
ni tawi la Ukatoliki.
Mambo ni mazuri kabisa na kheri nyingi zitapatikana. Kumbuka kama kipindi chako kilikuwa kinakwenda kwa anwani ya Uwahabi Kikangoni. Mkaango unaendelea, ukija mambo yatakuja, lakini kinachofuata ni kuja kutazama namna ambavyo karne 150 hapa, karne ya kwanza ambayo ilikuwa inakwenda na yani karne ya kwanza na nusu, namna ambavyo ilivyoweza kupangiliwa uandishi rasmi wa kuweka mtaratibu mikakati ya kisufi ilikuwaje. Hapo ndio patamu, na tunaweza kwenda kuteketeza na kumaliza kabisa porojo la genge hili la kihuni, genge la kiwahabi, lakini genge hili la kilokole, na mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Ulikuwa nami Saidna Sheikh Hussein Diwan kwa pamoja na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Nikwambia tuendelea kubaki hapa katika kipindi ambacho maalum kwenda kwa anwani ya Uwahabi Kikangoni. Tuendelee kuwakanga mawahabi, kila anayekuja atakaangwa sawa sawa na namna anavyokuja. Akija kimbugila atakaangwa kimbugila mbugila, akija kimaarifa atakaangwa kimaarifa, akija kiuzezezeze basi atapewa mauzozela ambayo yuko nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manufaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika Tengeneza manufaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.